Katika ushirika wa Iyendwe, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Alibarikiwa kupata watoto saba, wa kiume wanne, wa kike watatu. Kati yao watatu wametangulia mbele ya haki. Historia ya elimu yake. Mchungaji Daktari Zakaria Abel Sichone alianza masomo yake ya shule ya msingi mwaka 1970 mpaka 1976. Alisoma shule ya msingi Kapele iliyopo wilaya ya Momba, wakati huo ikiwa wilaya ya Mbozi. Mwaka 1980 mpaka 1983 alisoma chuo cha theolojia, yani Mothepo, hapa Mbeya. Baada ya hapo mwaka 1987 alikwenda kuongeza masomo ya lugha ya Kijerumani nchini Vienna, nchini Austria, katika mji wa Vienna. Mwaka 1987 mpaka tena 1990 alikwenda kupata mafunzo ya udiakonia katika nchi ya Austria katika mji unaitwa Klagenfurt. Baada ya hapo mwaka 1992 mpaka 94 alijiunga na shule ya sekondari ya Mbalizi ambapo aliweza kuhitimu mafunzo yake ya sekondari. Baada ya hapo mwaka 1999, 96 mpaka 1999 alijiunga na chuo kikuu cha Teofili Kisanji ambapo alisoma shahada ya Divinity, yani dini, Bachelor of Divinity. Baada ya hapo mwaka 2002 mpaka 2004 alipata mafunzo ya grade 12, grade 12 kwa kule Zambia katika shule ilikuwa inaitwa Ndola Adult School kule Zambia. Mwaka 2005 mpaka 2007 alijiunga na chuo cha South London School of Bible ambapo alipata masters yake katika theology, yani elimu ya theology pale nchini Uingereza. 2020 alitunukiwa shahada ya heshima ya uzamivu, yani PhD, na shirika la kidini la Kimarekani kuenzi utumishi wake. Utumishi wake. Mwaka 1984 mpaka 1986 Mchungaji Dr. Zakaria Sichone alikuwa mchungaji katika ushirika wa Izungwe moja, Izungwe 1. Baada ya hapo mwaka 1991 mpaka 95 alikuwa mwalimu wa chuo cha theolojia pale Utengule. Mwaka 2000 mpaka 2004 Mchungaji Dr. Zakaria Sichone alikuwa mwenyekiti wa kanisa la Moravian jimbo la Zambia, na baada ya hapo alikwenda 2008 alikuwa mwenyekiti wa kanisa la Moravian jimbo la Kaskazini pale Arusha. Mwaka 2008 mpaka 2014 Mchungaji Dr. Zakaria Sichone alikuwa makamu mwenyekiti wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi. Mwaka 2021 mpaka 2023, wakati mauti inamkuta, alikuwa ndiye mkuu wa chuo chetu cha theolojia pale Utengule. Afya yake.
Hayati Mchungaji Dr. Zakaria Sichone aligundulika kuwa na ugonjwa wa saratani mnamo mwezi Juni mwaka 2023 na kuweza kupata matibabu katika hospitali za rufaa za Mbeya, KCMC, Muhimbili na huko nchini Ujerumani. Hadi maiti inamkuta tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023, Mchungaji Dr. Zakaria Sichone alikuwa mtumishi wa Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Kusini Magharibi, chuo mkuu wa chuo cha Theolojia Utengule. Hayati mchungaji ameacha mjane na watoto wanne, mmoja wa kiume na watatu wa kike na mjukuu mmoja. Shukrani. Tunatoa shukrani kwa Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Kusini Magharibi, madaktari wote nchini Tanzania na nchini Ujerumani waliojaribu kupigania afya yake, watumishi wote wa sehemu mbalimbali ambao kwa namna moja walimwombea na kuwatia moyo familia, lakini pia ushirika wa Iwambi na jamii nzima. Kipekee tunamshukuru Mungu kwa maisha yake duniani na utumishi wake. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, amani ameilinda. Amina.